Mimi naitwa Ndugu Salim Nganga. Leo nataka kuanzia kuzungumza mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kesho, ile kumbukumbu atakayofanya kesho, siku ya kesho ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, ya watoto ambao waliuawa bila makosa na hao mapepari ambayo anayetutawala, wale ambao anatukanyanga, kutuibia na kutuobtain by false pretense. Wacha nianzie na Mheshimiwa Ruto. Bwana Ruto, nimeona complain kwamba ati Standard inajaribu kufanya uchochezi, lakini mzee, nadhania ni uzee unakusumbua. Nataka uelewe kwamba news ni ile mambo ambayo hujui, na hao hiyo hiyo tu unaona kama umeficha, ndio naambiangwa watu, na hiyo ndio inakuanga news. Kwa hivyo watu wa Standard weko kabisa vizuri, kwa sababu wamekulazimisha huo unasoma Standard, huo unajua nini ambayo anaendelea, na ile mambo ambayo unaona kwako ni uchochezi, ndio ukweli wa mambo. Kwa sababu ni kwa nini wanataka hiyo mambo ifichwe? Nataka uelewe bwana, wewe ni mfanyakazi wetu na nyumba yako inastahili kuwa transparent kama kioo. Hiyo mambo yote unayefanya tunayajua, ile ambayo tumekuachia ni privacy yako na mke wako. Hii mambo ingine yote, hata ukienda chooni mara tatu, lazima tujue kwa nini umeenda choo leo mara tatu, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wetu, labda umepewa chakula mbaya. Kwa hivyo hautaki tuambie kwamba ati ule ni mchochezi. Wewe ndio mtu wa mwisho kujua kwamba ule ni mchochezi, kwa sababu ile mambo yote ambayo unaambiwa, ingine ile ambayo hujui unajua through watu wa press ama watu wa media. Na kama hutaki watu wa media, itakuwa basi utakuwa wewe ni mzee ambaye hujielewi unaongea nini. Wacha nikuje point ya pili ambaye anazungumza kuhusu Mheshimiwa Gachagua. Bwana Gachagua alisema kwamba kesho kutakuwa na mambo ya kumbukumbu, hakuna maandamano. Watu wengi wamecomplain, lakini kulingana na kuelewa kwangu ni kama ule bwana alisema kwamba kesho kutakuwa na kumbukumbu, of which ni kumbukumbu kweli. Na ndiposa mimi personally niliwaambia kwamba ndugu zangu wote mtoke na mtoke na kila mtu kuhakikisha kwamba tumefanya kumbukumbu kama Kenya nzima. Hata kama kwenu hakuna town ambayo iko karibu, ile shopping center iko hapo karibu, utokee hapo ungane na wenzako muweze kuomba na kuanza kendo na kuimba nyimbo za Mungu, muweze kukashifu na kulaani wale walio hao watoto na wale waliwatuma na wale wana mawazo ya kufikiria mambo kama hiyo, mwalaani, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu na hakuna mambo mengine. Mwelewe kwamba sisi wananchi wa kawaida tunakaa kama jeshi. Ukiguza moja umetuguza sisi wote, na tuwezi sema kwamba tunyamaze sasa hivi wameua watoto wa mwenzangu, kwa sababu kesho ni wangu. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba tunyamaze. Mama ya Alex Masai ni dada yangu, na wewe umeua mtoto wake. Wewe kwa akili yako, kama uko na akili timamu, una expect mimi nifurahie? Mama ya ule mwingine ya Ojwang ni ndugu ya rafiki yangu. Una expect afurahie mtoto wa ndugu yake ameuawa? Una expect kama Alex mtu kama Ojwang, mzee Ojwang, babake ule bwana ambaye mliua hapo polisi, muna expect sisi tufurahie? Wewe na akili yako. Nimeona Murkomen amepayuka, yaani unamwangalia hivi unashinda huyu mzee ni akili punguani ama ni nini? Kwa sababu kitu ya kwanza una expect uue watoto na tunyamaze. Tutakuwa na kumbukumbu kesho, na mimi nawaalika wote wote, kila mtu atoke na tukutane town. Hapo ambaye anasema kwamba watu hawezi kuja, hapo ndio tunakuja. Na wewe hao ambao unasema kwamba naenda kuleta ngunzi, kwanza umefanya vizuri sana kusema kwamba unakuja na ngunzi. Hao mangunzi ambao unasema bro, wewe hujui ngunzi.
Naweza kuonyesha vile goons wanakaa, wewe hujui kabisa. Na ni kuonyesha kwamba polisi wameshindwa na kazi zenu. Kama umeanza kuelekea goons na kwenda kusema kwamba tategemea goons, ina maana polisi wameshindwa. Ya pili, hao polisi ambaye mnayefanya mambo, mkae mkijua hivi, tunaelewa polisi wote kuanzia DCI, CAP na hiyo kasia yote mnakuanga 120, na tunaweza kusema tuwaletee vijana milioni 2, tuone kama mtaweza, na tuwaambie mtoke nyi wote na mtoke na hizo bunduki, tuone mnafanya nini. Nione kama kuna kamoja kataponyoka kuanzia IG mpaka constable, tuone hata ule iko kiganja atoke, tuone kama mtatuweza. Hiyo ujinga ambayo mko naye mwachane naye, tuweze kufanya kama Wakenya na tuelewe kama Wakenya na tufanye mambo kama Wakenya. Kwa hivyo kesho uelewe kwamba kuna kumbukumbu na lazima tutakuja town, na hakuna town mahali ingine tutaenda, tutakuja CBD na mahali ambapo tutatembea tutafika mpaka hapo Harambee Avenue na tutaingia mpaka hapo Parliament, mahali ambayo watu waliuawa. Hatuwezi enda mahali ingine, na kama unaona kwamba ni ngumu, ukiona kwamba ni ngumu, basi utoke hapo, kwa sababu ofisi ni yetu, hiyo parliament ni yetu, hiyo office of the president ni yetu, tumejenga na pesa yetu. Kama unasikia na kuvinya na utaki watu wakuje hapo, nenda kwenu, hautaona, hutatuona huko, hutatuona huko tukikutembea. Tafadhali, na nakusii tafadhali, Mheshimiwa Rais pamoja na huyu ndugu yako ambaye mnafanya mambo, muelewe kwamba sisi kesho takuja, na si kwamba tulikuwa nakuja kwa mambo ingine. Tutasapotiana wote, rika yote ambayo iko dunia hii ya Kenya, wale ambao wanajua utu ni nini. Maana ya kuandika Bill of Rights ilikuwa nini? Na hiyo Bill of Rights nenda usome kuanzia article 19 mpaka article 57, 56 inazungumzia nini? Uangalie inazungumzia nini, na kama inazungumzia nina haki ya kuandamana, nina haki ya kuongea, nina haki ya kuexpress mambo zangu, nina haki ya kusoma, nina haki ya kula, nina haki ya kutembea. Hauwezi kuniambia ati kuna mahali ambayo nazuiliwa kutembea. Hiyo kaa ukijua hivi. Ya pili, uelewe mahali kama State House, yani nitaka kutembea, nina haki ya kutembea hiyo hata hiyo State House. Kwa sababu kitu ya kwanza muelewe kwamba nyumba ya State House, hiyo state ni nchi na house ni hiyo nyumba. Kwa hivyo ile kitu ambayo nikitaka kutembelea nyumba yetu, makosa iko wapi? Kwa hivyo ni lazima watu waanze kufikiria kama watu. Mwache hiyo ujinga ambayo mko nayo. Na nakusihi tafadhali Murkomen, nimeanza kuona wewe profesa yako na ya maji marefu haina tofauti. Wewe tu ni mganga wa kawaida, kwa sababu hauwezi kuelewa nini ambayo inafanyika. Kazi yako ni kusema the law is very clear. The law, where? Ukimuuliza hata the law is very clear where? Sasa hiyo mambo ambayo unayotufanyia hatufurahii. Na si kwamba wewe ni wa kwanza. Tulikuwa na dikteta ambaye alikuwa ametoka hiyo North Rift. Hiyo hiyo tu yenu. Ambaye alikuwa ametoka Baringo, ambaye alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Na alikuwa na mtu ambaye ametoka hapo jirani yako. Hapo tu Marakwet, area hiyo ya Marakwet, mahali ambayo kunaitwa Keiyo. Alikuwa anaitwa Toto Man. Na alikuwa na tabia exactly kama hiyo yako. Lakini tulipambana naye mpaka yeye mwenyewe tunapambana naye na tunamwambia Mungu, hebu tuondolee mtu. Mpaka kisha baadaye akampatia kansa, ndio akasumbuka naye. Hiyo ndio imempeleka. Kwa hivyo sasa hiyo tabia tumeanza kuiona tena. Umekuja Ruto wa hapo Sugoi, alafu Murkomen wa hapo the same same place. Mnaona kama si ni wajinga. Bro, tunapambana na nyinyi. Na si kwamba ati tunawachana. Wacha tuwachanie mahali ambapo na hiyo ambayo mnafikiria kwamba mtaua, hakuna kitu ambacho mtafanya. Moi aliua, alimaliza wote. Baadaye alienda. Baadaye alienda. Kwa hivyo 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 tu uliona Moi alienda. Hivyo hivyo tu ndio hata wao wataenda. Na hakuna njia nyingine ambayo atakayofanya. Na hao wote nataka ukumbuke vizuri. Tunapambana na nyinyi na tunaelezea Mungu kwamba hao ndio obstacles of our change. Hatuwezi kuwa kama tunavumilia kila wakati tunaongelelea mambo ya matatizo ya vile ambavyo mnatufinya na kutusumbua kwa maisha yetu. Kenya ni yetu na ni lazima tuishi kwa njia inayofaa. Pointi ya tatu, Mheshimiwa Gachagua, tunajua kwamba tunakukubalia utuambie mambo na umetufichulia siri mingi, tumeshukuru. Lakini nataka kuambia neno moja, bila ubaya na bila chuki.
Unapoongea mind your speech. Hivyo tu. Wakati ambao unatembea kwa maofisi huko, unaonanga mahali ingine imeandikwa mind your steps. Steps zako haziendi vizuri. Na kusii kama ndugu yangu, kuambie kwamba umefanya kazi ya maana sana kutufichulia ile siri inafanyikanga huko, but umeanza kuachilia mdomo vibaya. Kwa hivyo angalia vile ambavyo utarekebisha kabla tujaanzana na wewe, kwa sababu kuachana na Kasongo tuanzane na wewe si kazi ngumu. Na usidhanie kama kuna mtu ambaye tunaongopanga na hakuna mtu ambaye tunapendelea. Hivyo kaa ukijua hivyo. Kwa mambo ambayo uliotamka jana, mimi nimeiona kivingine, lakini ulimwengu ya Kenya hii wameiona kwa njia ambayo si poa. Kwa hivyo ukisikia lisemalo lipo na kama lipo laja. Kwa hivyo kama watu wameanza kuona ni kama wewe mwenyewe unapewa kitu kidogo kidogo, mzee, kama umepewa nenda ukule vitu zako bila wasiwasi, na hakuna mtu ambaye atakayekuuliza. Hatutaki mambo mengi. Niliwacha kama umesema umeenda likizo ya siku 40. Sijui kwamba jana ulikuwa umetokea wapi kama ulienda likizo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, tunaomba heshima na tunataka kuwa mambo yote imenyooka ili tuweze kusonga mbele, tuweze kutoka from one step to the other. Nikimaliza, Wakenya wote wale ambaye wananisikia na wale watakayenisikia, nataka muungane na mufikirie vile ambaye tutakatafuta vile njia ambayo tunaweza wachana na hao wakora, kwa sababu mambo mengi imeenda kombo na hao wale ambao tumeweka kama viongozi hawashughuliki. Tuliweka mzee mwingine ambaye tulikuwa na msomo kwa vitabu na nilikuwa sijawahi kumuona. Raundi hii ndio nimemuona, anaitwa Mzee Safari. Sasa hii Mzee Safari amekuwa Ruto. Yeye anakujanga hapo kubadilisha nguo, atoe hii koti ya blue aweke ya red, aende. Ukisikia ni kama kuna maneno ambayo yanafanyika, eko mbioni akikimbia. Tafadhali mzee, uelewe pesa ambayo unayotembea naye ni yetu, na lazima ukienda utuelezee unaenda wapi na kwa nini unaenda. Kwa hii mambo yote, safari zote umeenda, umekuja na nini? Hebu nenda ukaa chini kama mzee, uangalie tangu ingie katika utawala ni nini ambayo ameifanya, isipokuwa tu kubomoa nyumba za watu na ujengi. Kwa hivyo hii yako according to sisi tunaona ni upuzi. Ndiposa na wasii wa Kenya come 2027 mwaka ujayo, sasa hii ni kitu kama 12 months, kwa sababu imetangazwa rasmi mwezi wa 5 tarehe 29 ndio itakuwa siku ya kuanza mambo ya wale ambao wako ndani watoke, waanze kutoka, tuanze kampeni. Kabla tujafika hiyo siku, uanze kutayarisha vitu zake na kutoka, kwa sababu Wakenya tumeshakubaliana na wale ambao hawajajua tumetumana waelezewe kwamba Kasongo ni lazima aende nyumbani, hata kama anaenda namna gani. Kwa hivyo nakusihi kama mzee mwenzangu, kwa sababu nadhania mimi nimekuacha na miaka 3 hivi ama 2. Tafadhali weka vitu zako kwa gunia bila ubaya, elekea nyumbani, weke vizuri, kwa sababu wewe ukikataa kufanya hivyo ambayo nakusihi kama mzee mwenzangu, amini usiamini, tutakupeleka mbio kama ile ambayo tulipeleka Moi, na itakuwa si vizuri, utaenda na hasira na si haitakuwa jambo la maana. Kwa hivyo nakusihi tafadhali, beba vitu zako peleke, kwa sababu Wakenya tumekubaliana kwa kauli moja kwamba Kasongo lazima awe na one term president, na iwe funzo kwa wengine wale ambao wanatarajia kufanya jambo kama hiyo, kutumia pesa yetu na ujinga, ukora na unyanyasaji. Kwa wale ambaye wanadai kwamba wako ndani ya serikali, mimi sitawacha bila kuwatupia mawe, bali ni kuwaambia neno moja. Mimi huwa nawaona kama mko na hizo vitu tatu, na ukitaka vizuri, nenda uangalie mtu wowote ambaye anasema ni wa two term, muangalie kichwa yake, either awe ni mental problem anahitaji kwa Mathare, la sivyo awe ni akili punguani, yeye ni chizi, na watatu awe na vacuum between the ears. Mungu awabariki, Mungu awabariki Kenya. Asanteni.